Ebana, kupitia Insta story ya CEO kutoka Wasafi Diamond Platnumz ameposti kupitia Insta story yake na kuandika, Ziki wameahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutaupandisha wimbo wa Lavalava, akaweka hashtag kibango, wataushusha kila platform na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kwa kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyo kibiashara chuki yake kwetu ni kubwa zaidi, imekuwa kubwa zaidi na inayohatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanaendelea, lakini pia imetulazimu kuanza kushughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa mwanzo. Sasa hayo ni maneno ya Diamond baada ya kutaka kuachia wimbo wao leo kupitia platform zote, lakini Ziki wamewaambia wasiuachie mpaka siku ambayo wao watataka. Kupitia moja ya chombo cha habari hapa Tanzania iliposti, lakini watu walitoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho Diamond amekiposti. Kwa upande wa Diamond, by the way, ambacho nimekielewa ni kwamba kama Ziki wana chuki juu yake, kwa nini wampangie siku ya kutoa wimbo wakati leo ilikuwa ni siku yake rasmi? Sasa nasoma baadhi ya maoni ya watu. Huyu anaitwa I am John anasema, we Ziki, we Ziki, ni mambo gani hayo? Tuachie wimbo wa kibango, wauni turuke nao. Huyu anaitwa IMTZ anasema sio Team Kiba na Team Konde Gang tunafurahi, na emoji kucheka. Huyu anaitwa Mary anasema mwana limemfika kohoni, ila nimelia sana mpaka sasa hivi nalia, sijui kwa nini wameifanya hivi. Huyu anaitwa Tony anasema kazi wanayo hawa. Wanaitwa Wakiro anasema mwisho wa ubaya ni aibu, mwacheni tu atapojisikia wauachie wao. Mondi tulia. Huyu anaitwa Face anasema Simba la Masimba Dangote mpaka kaongea, ujue imemuuma zaidi. Huyu anaitwa Mami Collection anasema we Ziki aujui, na emoji kucheka. Huyu anaitwa Mina anasema kwa drama tu ujamba. Huyu anaitwa Hussein anasema hii ni kiki tosha, siamini kwa Diamond maana amekaa kiutapeli zaidi. Huyu anaitwa Munira anasema nyie wahongo mnataka kutrendi kisa Harmonize katoa nyimbo leo, basi mkasema subiri tulete jambo lolote ambalo litaweza kumzima mziki wake, mna unafiki mkubwa sana. Huyu anaitwa Kigogo anasema bana, hatutaki malalamiko sisi kama Watanzania, kalilie chooni na ndugu zako. Huyu anaitwa Mr Tenga anasema kwani Ziki ndo nani kwanza? Kozi huku kwetu Ziki ni shida. Huyu anaitwa Javi anasema kama upo tayari kuitetea familia ya Wasafi weka like hapa. Unaitwa Doke anasema ila usanii. Unaitwa Cleo anasema Lavalava kweli ana bahati, na emoji kucheka. Unaitwa Tenzi anasema hii kweli ni haujui. Unaitwa Lina anasema kwa mambo ya kikubwa njoo tu tuongee mimi na wewe, achana kulialia mtandaoni. Unaitwa Gidi anasema chuki gani? Nani mwenyezi wa chuki? Kwa nini iwe kwako? Kutakuwa kuna jambo ambalo umewafanyia. Unaitwa Kenya anasema Harmonize alikuwa mkweli kumbe. Unaitwa Maziwa anasema Ziki ni nini? Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wametoa maoni yao kupitia kile ambacho Diamond amekipost kupitia Insta story yake. Unaweza kutoa maoni yako pia. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Until next time.